Tuko na Sebastian Maganga ambaye ni miongoni mwa viongozi wakubwa katika Clouds Media Group. Labda kiongozi, labda unaweza ukatuelezea tu the way ambavyo ulivyoishi na Gardner katika miaka yote ambayo akitumikia Clouds FM.
Tumeishi kama marafiki, tumeishi kama ndugu, tumeishi kama watendaji, tumeishi kama maswahiba na tumeishi kama waeledi. Mimi nilifahamiana na Gardner toka mwaka 2001 mpaka umauti ulipomfika. Yeye akihudumu nafasi mbalimbali Clouds Media na mimi nikihudumu nafasi mbalimbali. Nikiri kusema kwamba ni kati ya watu wachache ambao binafsi nilikuwa na wakubali, sio kutokana tu na uwezo wao wa kuelewa nini cha kusema na wakati gani wa kusema, bali kutokana na mahaba yake ya dhati ya kutumia lugha ya Kiswahili kuzungumza na umma, kushawishi umma, kuwapa taarifa umma, kuwaburudisha umma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ule upekee wake, mizizi yake ambayo ilimpa nguvu sana ya aina hiyo kutoka Tanga alipokaa sana na hatimaye kuja kuwa mmoja kati ya watangazaji mahiri kabisa, ni vitu ambavyo kwa kusema kweli vilikuwa vya kipekee. Captain alikuwa ni captain. Captain alikuwa ni captain anavyoongea. Captain alikuwa ni captain anavyopanga mambo. Captain alikuwa ni captain anavyoongoza. Captain alikuwa ni captain ambavyo anachukua changamoto na kutengeneza solutions. Alikuwa ni bingwa kabisa wa kuona changamoto.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kutokea hapa nyumbani kwa marehemu Gardner J Bash Kijitonyama, na kama unavyoona ni viongozi mbalimbali kutokea Clouds Media Group wakiwa wamefika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuweka mambo sawa, nikimaanisha maandalizi kwa ajili ya msiba huu mzito. Alikuwa mtangazaji wa Clouds FM pamoja na Clouds TV Bwana Gardner J Bash. Bongo5 TV tuko hapa, mimi ni Imran Hilali, lakini mwenzangu ni Yasini Gitu. Tuko hapa kukusogeza matangazo yote yanayohusiana na msiba huu mkubwa. Endelea kuwa nasi, shiriki nasi kwa update zaidi. Tuko na Sebastian Maganga ambaye ni miongoni mwa viongozi wakubwa katika Clouds Media Group. Labda kiongozi, labda unaweza ukatuelezea tu the way ambavyo ulivyoishi na Gardner katika miaka yote ambayo akitumikia Clouds FM.
Tumeishi kama marafiki, tumeishi kama ndugu, tumeishi kama watendaji, tumeishi kama maswahiba na tumeishi kama waeledi. Mimi nilifahamiana na Gardner toka mwaka 2001 mpaka umauti ulipomfika. Yeye akihudumu nafasi mbalimbali Clouds Media na mimi nikihudumu nafasi mbalimbali. Nikiri kusema kwamba ni kati ya watu wachache ambao binafsi nilikuwa na wakubali, sio kutokana tu na uwezo wao wa kuelewa nini cha kusema na wakati gani wa kusema, bali kutokana na mahaba yake ya dhati ya kutumia lugha ya Kiswahili kuzungumza na umma, kushawishi umma, kuwapa taarifa umma, kuwaburudisha umma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ule upekee wake, mizizi yake ambayo ilimpa nguvu sana ya aina hiyo kutoka Tanga alipokaa sana na hatimaye kuja kuwa mmoja kati ya watangazaji mahiri kabisa, ni vitu ambavyo kwa kusema kweli vilikuwa vya kipekee. Captain alikuwa ni captain. Captain alikuwa ni captain anavyoongea. Captain alikuwa ni captain anavyopanga mambo. Captain alikuwa ni captain anavyoongoza. Captain alikuwa ni captain ambavyo anachukua changamoto na kutengeneza solutions. Alikuwa ni bingwa kabisa wa kuona changamoto.
Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni kutokea hapa nyumbani kwa marehemu Gardner J Bash Kijitonyama, na kama unavyoona ni viongozi mbalimbali kutokea Clouds Media Group wakiwa wamefika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kuweka mambo sawa, nikimaanisha maandalizi kwa ajili ya msiba huu mzito. Alikuwa mtangazaji wa Clouds FM pamoja na Clouds TV Bwana Gardner J Bash. Bongo5 TV tuko hapa, mimi ni Imran Hilali, lakini mwenzangu ni Yasini Gitu. Tuko hapa kukusogeza matangazo yote yanayohusiana na msiba huu mkubwa. Endelea kuwa nasi, shiriki nasi kwa update zaidi.